Bana, Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa ameamua kuitumia vizuri wiki hii kwa kwenda kula bata pande za 244 pande za Kenya, ambapo wakati upo kule kulikuwa kuna mengi ambayo yalikuwa yanajiri ama kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea, kuna movement nyingi sana. Sasa miongoni kati ya hizo, wakati akiwa kule hakuwa peke yake, alikuwa na mpenzi wake mpya ambaye amekuwa akionekana akijiachia naye huko Snapchat na sehemu nyingine nyingine za social media. Achana ule jamaa kutokea pande za Uganda, mfanyabiashara ambaye ana makazi yake South Africa, anaitwa GK Chopper. Huyu ni mwingine ambaye jina lake bado halijafahamika. Kwenye video mbalimbali zikimuonyesha Zari akiwa na pose tofauti tofauti na mpenzi wake huyo mpya wakiwa pande za Kenya wakiwa wanakula bata. Apart from that, tazama video hii ikimuonyesha Zari akiwa anapiga piano. Kati ya vitu ambavyo vilivyostua kidogo ni baada ya Zari kuonekana akiwa amekaa kwenye chombo cha kupigia mziki, yani piano, na kuanza kupiga chords za wimbo wa Charlie Puth na Wiz Khalifa ambao inaitwa See You Again, wimbo ambao aliimbiwa marehemu Paul Walker. Kodi hizi ambazo Zari alizokuwa akizipiga zimetafsirika, huenda akawa na kumbukumbu za baba watoto wake Ivan Ssemwanga ambaye huyu alifariki mwaka 2017 Mei 25. Tazama video mbalimbali zikimwonyesha Zari akiwa pande za Kenya akijiachia na mpenzi wake mpya, lakini kati ya kitu ambacho kilikuja kustua ni baada ya Zari kuonekana akiwa anapiga chords za wimbo wa Charlie Puth See You Again, wimbo ambao umekuwa ukitumika mara nyingi sana pale ambapo mtu anapofariki au pale mtu anapokuwa kumbukumbu za kumkumbuka mtu ambaye alifariki, basi mara nyingi sana wimbo huu hutumika kama mtu kujiliwazia. Hizi ni ripoti za entertainment. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.